Hii ni kazi kama kazi zingine, na ni kazi ambayo natoka na hela, na wanawake wanafurika sana
Wanafurika sana na wanafurahi kweli yani.
Na wanafurahi sana yani, kama siku hawajaniona yani hawapendi yani.
Kukaa pale na wanawake kwa kweli ni uthubutu mkubwa, mimi nakupongeza sana.
Sawa sawa, ndio.
Ni uthubutu mkubwa sana. Yes, kama kawa kama sawa, mabibi na mabwana, hii ni Super Brand, Super Excited St. Vedasto TV. Tukiwa mbashara, wanakuambia kwamba jambo usiojua ni kama usiku wa giza. Hii ni runinga St. Vedasto TV. Kumbuka kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kwenye runinga ya St. Vedasto TV. E bwana, tukiwa mtaani tunapiga mastori na wadau wa nguvu kina gaubaga. Tupo leo na mtu wa nguvu kabisa, kiongozi wa maana ambaye tunapiga naye mastori kwenye hii St. Vedasto TV. Kiongozi, shikamoo.
Marhaba.
Njema njema.
Njema tu.
Kwenye majukumu.
Bado nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Jina lako unaitwa nani? Karibu.
Mimi naitwa Hamisi Nyambula kutoka Buhigwe.
Okay.
Yeah.
Karibu sana kwenye mahojiano mafupi. Wewe kilevi chako ni kipi?
Mimi kilevi changu ilikuwa ni mpira.
Mpira.
Yeah.
Lakini mpaka sasa naona kwa kama leo Simba yuko hewani, haujaonekana.
Sijaonekana kwa sababu mimi ni mjasiriamali. Yeah.
Wewe kahawa upendi?
Mimi sio mpenzi wa kahawa.
Pombe?
Hamna. Yaani mimi ni mpira. Sasa hivi mpira nimeweka pembeni, sasa hivi kwaya.
Kwaya kwanza.
Kwaya kwanza. Yeah.
Okay. Kiongozi, kwenye pitapita zangu bwana, nimekuona ukiwa unajishughulisha na mambo mbalimbali ya ujasiriamali. Hivi unafanya shughuli ya naona kuuza mandazi.
Yeah.
Ujasiri huu uliotoa wapi wakati wengine hawawezi kufanya hicho kitu?
Yaani ujasiri wa kuuza mandazi mimi kwanza niliona ni kazi nyepesi. Maana kazi ambayo unafanya biashara na wanawake kwanza inakuwa ni nyepesi, afu unapata wateja kwa haraka sana.
Yaani uliwazeje kufanya? Yaani kuogopa watu wanavyokuchukulia?
Mimi sikuweza kuogopa kwa sababu niliona hii ni kazi kama kazi zingine na ni kazi ambayo natoka na hela. Watoto wanaishi.
Ukuogopa mtu yeyote?
Wala sikuogopa yani hata mtu yeyote. Yani nilikuwa na ujasiri wa kufanya kazi hiyo. Yeah.
Mke wako hakufikiria vitu vingine, maana kuna mwingine anasema hapa anaenda kuuza mandazi labda kuna mambo mengine.
Yeye mwenyewe hawezi kunifikiria vibaya kwa sababu anajua kabisa tayari mimi nikikaa pale anajua lazima nipate wateja, kwa sababu kuna wateja wengine anakwambia mimi siwezi nikamnunulia mwanamke mwenzangu. Bora ninunue kwa mwanaume kwanza ni msafi. Na hicho ndio kilichosababisha mimi kunipa ujasiri. Kwa sababu kila anayekuja anasema mimi nanunua kwa mwanaume. Lakini cha kushangaza unakuja kujikuta wanaume baadhi wakati wangenitia joto mimi mwanaume mwenzao, lakini wanaenda kwa wanawake. Yaani ni kama vile kuna kubadilishana.
Mabadilishano fulani. Na watu wanafurika kweli wanawake.
Na wanawake wanafurika sana.
Na wanafurahi kweli yani.
Na wanafurahi sana. Yaani kama siku hawajaniona yani hawapendi yani.
Na mandazi yako kwa kweli matamu, niwahi kuyasikia.
Yeah.
Ni matamu sana.
Ni matamu sana kwa sababu yale mandazi mimi kwanza nauza tofauti na wengine. Mimi natumia kolie.
Natumia kolie.
Sasa wengine wote wanatumia ni mawese.
Mawese kambili.
Kambili. Sasa mimi ni kolie tu.
Na watu wengi hawapendi mawese kwa kweli.
Yani sasa hivi watu wengi walikuwa kwanza hawapendi kolie, hata wenyeji wenyewe. Lakini na wenyewe sasa hivi wanakuambia na mimi nakula kolie.
Nakula kolie.
Sasa unakuta wageni kolie, wenyeji kolie.
Okay, unawaambiaje wanaume wengine ambao wanasikia muda huu?
Yani mimi wanaume nawaambia kama wanaweza tu na wenyewe waje tushirikiane. Maana hata hivi tayari nishampata mtu mmoja ambaye sasa hivi tayari naye pembeni pale.
Wewe ndio uliyemshawishi na yeye aweze kuingia kazini.
Na yeye alishawishiwa na mke wake kwa sababu mke wangu alikuwa anamwambia na wewe mwambie mume wako aje.
Naona yeye yuko hewani.
Na yeye sasa hivi tayari yuko hewani na ndio mtu ambaye kwa sasa ni muoga, ni muoga, ni muoga. Lakini na yeye sasa hivi ameshakuwa tayari na ujasiri.
Na kwa kweli kuthubutu kukaa pale na wanawake kwa kweli ni uthubutu mkubwa, mimi nakupongeza sana.
Sawa sawa. Ndio.
Ni uthubutu mkubwa sana kwa sababu sasa hivi kuna wengine wako wanakunywa pombe, kuna wengine wako kucheza karata, kuna wengine wako kwenye bao, kuna wengine wako kwenye draft.
Ni kweli.
Lakini wewe unajipatia zako pale kipato.
Yaani mimi nikikaa pale tu tayari najua tayari nyumbani nikienda naenda na hela. Mtoto anakunywa mchuzi.
Kweli bwana. Okay, nashukuru sana. Neno la mwisho la kuambia watazamaji kabla hujamalizia.
Neno la mwisho tu la kuambia watazamaji ni wasihi tu wasiwe na makundi makundi, wajitahidi kufanya kazi. Biashara hizi ndogo ndogo hususan kama hii maandazi, waje tu watu tuwe wengi tufanye kazi.
Asante sana. Ulikuwa nami Mr. Vedasto kwenye runinga ya St. Vedasto TV na kiongozi hapa nani?
Hamisi Nyambula.
Hamisi Nyambula. Tukutakia wakati mwema, Super Brand.
Asante.